Mitambo hii inaenda kutengeneza barabara zile ambazo hazina vigezo kwa mujibu wa zile taratibu za TARURA. TARURA wanachukua barabara zenye upana wa mita 12. Lakini sambamba na kwamba tumenunua mitambo hii, bado tunatoa 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda TARURA. Kwa hiyo barabara zile za TARURA zitaendelea kuboreshwa na TARURA wakati mitambo hii ikijikita kwenye zile barabara ambazo hazina vigezo vya TARURA. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba waheshimiwa madiwani, kwenye kata zenu tuna zile barabara za mita 4, mita 5, mita 6. Sasa ndio kazi ya mitambo hii.
Maeneo hayo yote tuna barabara zetu ndogo ndogo ambazo wananchi wanapita kila siku asubuhi na jioni, kwa maana ya kwenda kujipatia kipato cha familia na shughuli za biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, magari haya kwa maana ya malori mawili na hilo na huo mtambo mmoja yanakwenda kushughulika huko kuhakikisha kwamba zile bodaboda, maguta, wananchi wenyewe na gari zetu zile ndogo ndogo ambazo zinapita maeneo hayo zinapita bila changamoto. Nadhani wote ni mashahidi, mliona waheshimiwa madiwani wangu walikuwa wanaburuzwa kwenye maji. Kuna klipu moja ilikuwa inatembea huko. Sasa waheshimiwa madiwani wangu, tembeni kifua mbele, hakuna diwani ataburuzwa kwenye maji tena kuanzia sasa.
Mtambo pamoja na malori mawili yana thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1,742,524 na senti 70 kwa mchanganuo ufuatao. Gharama ya mtambo kwa maana ya greda ni Tanzania shillings bilioni 1,329,270,000 ikiwa ni pamoja na gharama za VAT. Mheshimiwa Mstahiki Meya, gharama ya malori mawili ni shilingi milioni 413,254,000 pamoja na senti 70 pamoja na VAT.
Muriet, mashine hii inatusaidia sana kwa sababu Muriet ni kata ambayo inakuwa kila everyday, kila siku wanahamia wananchi, barabara, miundombinu ni mapya. Kwa hiyo kwa greda hii ambayo sasa ni kuweka mafuta tu na kufanya kazi, naamini wananchi wa Muriet wameenda kupona, haitatokea tena.
Jambo lingine, Mstahiki Meya ambaye ni mgeni rasmi pamoja na mkurugenzi, mitambo hii imenunuliwa iingie kazini moja kwa moja. Tena ikiwezekana ianze kata ya pembeni kule Moshono kule. Kuna makorongo yametokea kule. Kitoka Moshono iingie Oloirien. Oloirien iingie Engutoto. Engutoto itoke iingie Lemara. Hapo vipi? Haya ni maelekezo, sio ombi. Na naomba nakala ya vyombo hivi nivipate katika ofisi yangu.